Rais wetu William Ruto amekubali, ametuamrisha sisi wabunge wa Kenya Kwanza kwamba watengeneze sheria, bunge la kitaifa ibadilishe sheria ili tukue na ofisi ya kiongozi rasmi wa upinzani. Na saa hivi mnajua Kenya, the official leader of opposition ni Raila Amolo Odinga. I want you to tell Raila Amolo Odinga that after the president has created that office, wewe kwa ile ofisi yako ukuwe na ofisi ya huyu Jack Wanami Wamboka, mjumbe wako ya Bumula hapa, kama chairman ya PIC ya kuangalia utendakazi wa serikali. Tumekubali hiyo kabisa, yote hiyo. It is not only the government of Kenya led by William Samoei Ruto that has a duty to develop this country. Na ndio maana mimi nikikuja hapa, matamshi yote ya mjumbe yenu, hiyo ndiyo anafanya kulingana na majukumu ambayo serikali imempatia. Unajua, ile tu kidogo huwa anasahau, yeye akikuwa chairman ya PIC, mshahara yake yote ile yenye anapata kama mjumbe, nyinyi ndio mliandika yeye kazi. Ile yenye anapata kama chairman ya PIC analipwa na serikali ya Kenya. Sasa hiyo kidogo ndio kidogo huwa anasahau kwamba hata serikali ya Kenya pia imeweka yeye kwa payroll ya hiyo akiwa chairman ya Public Investment Committee. Yeye ako na heshima, hana kiburi kama ya Malala. Malala ako anatukana viongozi wetu. You can execute your duties without necessarily painting our elders in bad light.